Wewe mzee, wewe tapeli. Mimi sitaki kusikia chochote. Wewe tapeli.
Usinikunje. Usinikunje, mimi ni mtu mzima na akili zangu. Utapeli nimeuanza lini? Niache basi.
Kwa nini upangishe nyumba pale ambapo kuna mpangaji mwingine?
Unajua bwana, kazi ya udalali inalipa sana, hasa uwe mwaminifu. Ukiwa mwaminifu, kazi ya udalali hawe inalipa. Viwanja, mara unakabidhiwa nyumba, mara unakabidhiwa mashamba, ndio inavyokuwaga. Na tuna mitandao kabisa maalumu ya madalali. Ese nakoa niko vizuri, sio kama naumwa. Hiyo bahati mbaya tu hiyo. Niko safi. Kila baada ya miezi 3 napima afya yangu, niko vizuri. Ni bonge la handsome boy. Bonge la HB. HB Kingwendulile. Heno, heno. Ila kwa kweli.
Baba, shikamoo.
Marage mwanangu jala.
Salama salama baba.
Ndio.
Mimi nilikuwa na tatizo, natafuta chumba.
Unatafuta chumba?
Nimehangaika wiki yote na madari, nahangaika huku na huku huku na huku na chumba nimekosa mpaka leo nikasema niingie mwenyewe mtaani nitafute chumba babangu. Je, unamjua dalali yoyote?
Wewe dada unaongea kama unashona cherehani.
Nimechoka baba, unajua?
Yaani maneno yanakutoka tu kama vile unashona cherehani. Haya, haina shida.
Nashona.
Sasa mimi ndo ambaye professional kabisa, ni dalali Tanzania nzima.
Wewe kumbe dalali?
Yeah, bibi nangu. Yaani mimi ndo dalali Tanzania nzima.
Alhamdulillah.
Tena nikumegee siri.
Ula. Ehe.
Dalali mwaminifu, dalali msikivu, dalali mbunifu.
Ndio.
Umeona kila unachokitaka wewe. Yaani ukitaka vyumba, ukitaka viwanja, ukitaka mashamba, ukitaka mabati ya South Africa, wewe tuna roho yako. Yaani I'm telling you I'm very serious my something.
Nashukuru babangu. Yaani nilikuwa nahangaika kila siku natafuta chumba na nataka kuhama muda mrefu, kodi yangu ilishaisha sana, natafuta chumba nihamie sehemu nyingine. Mwenye nyumba na matatizo kama nini babangu.
Basi sasa tatizo lako limeisha tena hilo.
Ehe, niambie napata chumba mtaa gani?
Vyumba vipo kwenye mtaa utakuja.
Ndio.
Yaani mtaa mtakuja. Yaani mtaa kistaarabu, hakuna sisi kukabana kabana kupigana laba wala nini.
Hakuna wezi kabisa.
Hakuna wezi hata kidogo wala kutekana hakuna. Hizi sasa kitu kimoja masharti yake yalivyo.
Ndio. Ndio baba.
Kuna hela ya udalali?
Hela dalali. Kwani?
Kuna hela ya udalali kwanza shilingi 5,000.
Ehe.
Alafu kuna hela ya mguu.
Ndio.
Kigunga njia inaitwa kigunga njia. Sisi tu ile mguu kutembea kukute mara hapa mara pale Mr.
Eh.
Yani kigunga njia. Kuna hela kigunga njia.
Mimi ninayo baba yangu 5,000 ninayo.
Naye.
Ninayo hela mguu ninayo.
Na hela kuangalia chumba?
Si nikishangaa chumba basi tunalipa hela udalali na 100 au inakuwaje?
Wewe mama sio mkorofi wewe.
Mimi ngoja basi babangu nikupe hela kabisa hela ya mguu ili ujue mimi sio mkorofi.
Bora bora kila mtu afina chake. Unaonekana kile mtoto fulani.
Mimi sina shida baba, mimi nilikuwa nauliza tu masharti, maana kila dalali anakuwa na masharti yake.
Aletege mihela hiyo. Mama hela unazo tu unajibana bana tu wewe.
Si umesema shilingi 5,000 baba hela mguu?
Hela mguu shilingi 5,000.
Basi naomba na 5,000 chenchi yangu.
Na kitimila vumbi.
Kitimla vumbi tena.
Iya, kuna kutimula vumbi. Mtu kama mbi imeulamba chini mivumbi chache unafanya twende mamangu mtamtakuja.
Haya sawa.
Okay, usijali mama. Unaona? Kali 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 kali.
Asante baba.
Unaona? Nyumba ina ulinzi.
Kweli.
Nyumba ina geti kali.
Ndio.
Na baba mwenye nyumba sio masikini.
Ndio.
Unaona ana gari yake kama kawaida.
Naona.
Gari na kama unakuwa na gari yako mama unalaza humu ndani.
Ni kweli babangu, nyumba nzuri nimeipenda, usalama upo, geti lipo. Sijui tu hicho chumba na choo.
Unaona bwana? Aina yani mama usijali, twende ukaone mama ndio.
Chumba na choo. Sawa baba.
Unaona nyumba ilivyotulia kwanza.
Ndio.
Nyumba ina utulivu.
Ndio.
Na baba mwenye nyumba sio maskini. Baba mwenye nyumba sio fukara.
Ndio. Ndio.
Baba mwenye nyumba kwanza hajaoa, hana mke.
Eh?
La, hiyo unaniambia mimi.
Aisee.
Yaani wewe acha.
Basi nyumba iko vizuri.
Yaani mama mimi siwezi kukuuzia mbuzi kwenye gunia.
Ni kweli baba.
Mnaelewa?
Nimepapenda. Nilipoona tu nimepapenda, mazingira yake ni mazuri masafi sana.
Yaani nakwambiaje, humu anaishi baba mwenye nyumba.
Ndio.
Na gari yake ndio hii. Na gari sio moja tu.
Ndio.
Ana gari kama 18. Na ana vijumba vingi vingi tu mwanangu, vigorofa vigorofa.
Pazuri nimepapenda.
Yaani kwa baba mwenye nyumba sio mkorofi. Haya karibu. Fungua. Fungua hapo jione mwenyewe.
Nenda nenda. Wewe utakipenda tu mama. Ingia ingia.
Kweli kweli.
Tena chumba safi. Kina choo, kina kila kitu humu ndani kwa ladha yako. Utaniambia. Unaonaje?
Baba, kweli nyumba nzuri. Chumba kizuri kina choo ndani, choo kisafi pasafi kweli. Nimepapenda babangu.
Umeona eh?
Nimepapenda. Yaani na kilichonifurahisha zaidi, nyumba ina geti, nyumba smart, alafu nyumba imetulia, haina kelele yoyote. Kweli babangu nimepapenda sana.
Malizia na ulinzi.
Na ulinzi pia upo.
Umeona kazi hiyo?
Ingawa sina gari lakini parking pia ipo. Nashukuru sana babangu. Wewe baba ni mwaminifu sana.
Nikisema kitu kinaitwa professional ni professional kweli. Ndio mimi nilivyo.
Ndio.
Sawa mama, lete mpunga huo.
Ndio.
Lete mpunga mama, lete mkwanja huo.
Baba mimi nimepapenda, nimepapenda.
Toa mkwanja.
Nimepapenda. Baba hii hapa. Nimepapenda kweli kweli hapa. Nimepapenda. Yaani kupata nyumba kama hizi, nyumba ya single body, choo ndani safi smart. Chache sana.
Miezi mitatu 70,000.
Hiyo 150,000 baba. Hesabu vizuri.
Nimehesabu vibaya hivi mate.
Hesabu vizuri.
Kweli samani. Usije kuniona mimi dada tapeli.
Hamna shida babangu.
Bahati mbaya nimekosea tu kuhesabu.
Ndio.
Kweli 150,000. Kwa hiyo la msingi mama wewe haina shida. Masuala ya mikataba tutaandikishana tu wala usijali.
Kwa hiyo mimi kesho baba najafanya usafi kwa sababu mimi jioni nataka nihamie. Nikute na mkataba wangu jioni nihamie. Nashukuru baba, Mungu akubariki sana.
Ongea. Yeah.
Baba wewe ni mkarimu sana, sijawahi kuona baba mkarimu kama wewe.
Yaani mama
Yaani umenipokea vizuri na umenyoka kweli kweli.
ndivyo nilivyo.
Chumba kweli nimekiona, nyumba nzuri na geti, mazingira mazuri. Baba mimi nashukuru.
Haina shida.
Nikipata mtu mwingine naye anataka chumba namuelekeza kwako.
Mulete, mulete.
Sawa basi baba.
Na namba yangu si unayo?
Mimi namba yako sijachukua kusema kweli.
Chukua namba.
Ngoja nichukue namba yako.
Hey, jamani. Mnataka mchukue namba yangu, mimi ndo Kingwendu lile mzalamu halisi sketi na blouse. Unaacha na GB, alafu namalizia na henu henu, sawa?
Haya, hii hapa. Heno heno.
Yani okay.
Haya.
Okay. Andika tu, mimi machoni sioni.
Sifuri.
0789. 0789 tayari.
Ndio.
65 35 71.
78.
Andika hapo HB Kingwendu, Mzalamu halisi sketi na blouse, unamalizia na henu henu.
Ngwendule.
Kwa sababu ukoo wetu sio kwa Mzee Lamba.
Heno heno.
Mzee Lamba kipindi hicho ukimwita Mzee Lamba anakuambia henu henu, anaitikia henu henu.
Heno heno.
Huyo ndio unamalizia.
Basi nashukuru baba, heno heno.
Basi mama karibu.
Haya. Ya kwangu imeshasema na nane utaiona.
Mama haina shida.
Haya.
Hai jamani. Mama unaonekana mwaminifu afu wewe tajiri we. Hata uje na gari yako unalaza haina shida mama, sawa eh? Hai, baba mwenye nyumba yumo ndani kweli. Baba mwenye nyumba.
Wenyewe. Wenyewe. Ina maana hamna hata mtu. Pamepoa. Wenyewe hapa ndani. Mbona unataka kwenye chumba changu?
Chumba chako?
Unaona kaka, unataka kunipandisha mashetani. Na unataka kunipanda kichwani kakangu, unanivuruga. Jana nimekuja na dalali hapa, nimekilipia chumba na hela dalali nimetoa. Na nimeingia chumba kabisa, nimeenda kukiangalia kakangu, unaniambia chumba chako.
Dadangu, labda umechanganyikiwa dadangu.
Hey.
Hiki chumba mimi nimelipia wiki sasa. Leo ndo nimeamua kuhamia hapa.
Umelipia wiki leo ndio umehamia?
Eh,
Mimi yani jamani, kakangu unavyokuambia jana mchana nimekuja na dalali hapa. Nimekiangalia chumba kinachonaje kina simbodi vizuri na nimemlipa hapo hapo mlangoni hapa hapa aliposimama. Nimemlipa hela yake ya miezi mitatu. Leo ananiambia chumba umelipia wiki nzima kweli kakangu?
dada yangu umetapeliwa. Dada umetapeliwa. Mimi nina wiki nimelipia chumba hiki. Leo ndo nimekuja kuingia.
Yaani jamani, mimi sitaki kuamini kama nimetapeliwa kakangu, sitaki kuamini kabisa. Nimekuja na yule mzee na heshima zake kakaangu. Nimekuja hapa baba mmoja mtu mzima hivi ana kitambi hivi mweusi. Nimekuja naye hapa kabisa, nimeongea naye na pesa nimemgaia keshi hapa hapa.
Dada, hao matapeli hao. Chumba mimi wiki mzima nimekilipia. Leo ndo nimeingia hapa nakwambia. Leo ndo kufanya usafi kidogo.
Hivi huyu mzee ananitafuta nini huyu mzee huyu? Kweli mimi nampa hela yangu kweli ya miezi mitatu, anajua mimi hela ninavyoitafuta huyu mzee. Anajua na mimi nilikoipata. Hivi kakangu, kama ni utachukua hatua gani? Kweli umekuja kuona chumba na umelipia kweli, sasa hivi unatoka mtu anatoka ndani kweli?
Dada, mjini hapa matapeli wengi.
Ngoja nitafute mzee. Na nitampata nakwambia. Ajui kama mimi sio kibibi nitampata. Mimi nimezaliwa Tanga, Makorora amekulia kanisani. Nitampata mzee ifanye mtoto wa mjini. Mimi nitampata. Nashukuru kakaangu. Nashukuru.
Karibu tena.
Nakwambia udalali atanijua. Atanijua kama mimi kibibi au kibabu. Atanijua. Yaani hawezi kula hela yangu hivi hivi. Yaani mimi kabisa nimekuja kuonyesha nyumba nzuri namna hii. Alafu mimi hela yangu hapana, haiwezekani. Haiwezekani.
Kitu cha bure.
Hey, hivi wewe mzee unataka kunipata kichwani eh? Wewe mzee wewe tapeli. Mimi sitaki kusikia chochote. Wewe tapeli.
Usinikunje. Usinikunje, mimi ni mtu mzima na akili zangu. Utapeli nimeuanza lini? Niache basi.
Kwa nini upangishe nyumba pale ambapo kuna mpangaji mwingine? Kwa nini upangishe nyumba ambayo imeshapangisha mpangaji mwingine? Nipe hela yangu. Hapo utachagua unipe hela yangu au kamtolee mpangaji kule ulikompangisha.
Hivi mbona unaropoka ropoka hujielewi mbona? Mbona unitambui wewe?
Sijielewi vipi?
Umeona gani naongea mimi nimempangisha nani pale?
Nimeenda kwenye ile nyumba nimekuta mpangaji. Umenielewa? Kwa hiyo sasa utachagua mali utole mpangaji urudishe kodi yangu mimi.
Huyo mpangaji kaingia lini?
Sijajua, mimi nimeenda nyumba nimekuta mpangaji.
Sasa wewe wasiwasi wako nini kwani? Wakati umekuta mpangaji kwa nini usinipige simu? Namba zangu si nimekupa wewe.
Mimi namba zako sijasave mzee. Hebu fanya vitu viwili. Nipe kodi yangu katafuta chumba kwingine au tena kamtoe mpangaji. Twende.
Sasa mpangaji kaingia ingiaje bila mimi?
Twende, mimi sitaki maelezo, twende mzee, twende.